Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mwanamke, mtunze mwanamke. Mimi hapa nimeoa mara 6. Mimi hapa ndo mtu ambaye anaongoza serious nakwambia. Kuna watu washakuja katika harusi zangu zaidi ya mara 3. Mwanamke ni kama mtoto brother. Kwa hiyo vijana wengi tunaoa kwa miemko, lakini kitu pekee ambacho mwanamke anahitaji kutoka kwako ni upendo wa kweli, upendo wa dhati na kumtunza. Sisi hapa marafiki zako tunasherehekea usiku huu, lakini baada ya hapo utakuwa wewe na mkeo. Mkeo msikilize sana. Ametoka kwao Kigoma amekuja kwa ajili yako. Mtunze sana. Huyo ndio awe msiri wako. Matatizo yako ya ndani usiende kutoa nje. Matatizo yako usimpe anko Zara. Anko Zara mfupi, matatizo yako atakuwa marefu, atashinda kuyasolve. Mtunze sana mwanamke. Mwanamke mzuri, watu wa Kigoma wako lile, hawajuagi kucheat, wakipenda wamependa. Kakupenda the way ulivyo, you are so handsome, kakupenda hivyo hivyo. Amolapa kati wa dola 100, mimi katika kamati ile 15,000 nitaongeza 5,000 itakuwa 20,000. Mtunze sana.
Tumwage wote. Asante. Shika DJ. According of time, sasa hivi tutakuwa tunamwaga pesa, tunafika tutaita jina unaingia. Mwagi tu, asante. Mwagi, una neno? Aya, neno moja.
Ndugu yangu kwanza, hongera kwanza. Umeona? Sasa mimi bwana kama kijana wa Kisinyele Restaurant, kwa vile shemeji ameingia kwenye familia yetu, mimi bwana nampa ofa yeye Kisinia aje mwezi mzima. Aje ale bure tu, aje kula kuku, ale nini. Dada Auntie Lulu ameongeza hapa mwaka. Ila pia kuna mtaji hapa mnaweza mkaanzia pia ya sio mbaya.
Asante. Kaka Ngosha, karibu.
Mr. Handsome, hongera sana. Kitu ambacho nataka kusema, usipige mwanamke. Sawa? Usifanye? Usimpige, wewe mpe hela mpaka achoke. Huu ni muamala ambao umeshaingia kwenye simu yako, nadhani unauona. Muamala huu hapa jamani. Wewe nimtumie kwenye WhatsApp picha. Asante.
Asante DJ. DJ, jamani, naombeni waheshimiwa ndugu zangu, najua tuna maneno mazuri, lakini kulingana na muda sasa hivi tunataka tuingie kwenye performance. Naomba tuje mbele tutoe pesa zeni, baadaye tutajua tunafanya. Kisweta, karibu ndugu yangu, najua una maneno, unatoaga pesa, mwaga pesa Kisweta. Unataka useme? Haya.
Jamani, habari za sasa hizi. Cha kwanza nimefurahi sana kufika kwenye hii sherehe. Mimi huyu ni shemeji yangu, maana mimi ni muha. Dada Mwili wabele umependeza. Shemeji, ukimpiga dada yetu tunakumaliza. Jamani, sio mbaya. Ngoja niwape kesho asubuhi mkiamka mnapata kachai au sio?
Tumwage noti Kisweta. Tunaenda hivyo hivyo kwa mstari. Kisweta toa moja, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba Kisweta, ya nane, nauli hapo, asante. Kisweta, unaweza kupaka nauli kaka. Twende tajiri yangu, twende. Tajiri.
Piga kabisa, mzigo umeingia, tuna taabu. Jamani, habari za usiku huu jamani. Jina langu naitwa Anko Mafiksi, sura ya kazi, sura ya kutisha kikojozi, mwanaume anayejitunza na hajawahi kuingia gesti. Kwa hiyo leo niko kwa ajili ya wanangu hapa. Bwana Handsome, umeingia kwenye ndoa, ndoa zinapilika pilika. Lakini pia kujitunza ni muhimu.
Unaweza sasa hivi ndio umeingia kwenye wakati huu ndo hatari, unakuta mtu anabinua nyonyo namna hiyo. Upo sasa, lazima ujitunze. Mama, lakini kuna vitu ambavyo vipo, ushaingia kwenye ndoa kuna kuwaga na mitihani, njoo huku nikuwezeshe. Mwambie mimi niko na mtu tayari, jimbo limefanyaje? Lakini kuwa kuna nyumba ndogo, kuwa makini nao. Hapa mjini soko Kigoma mama, hapa Dar es Salaam kuna mijambazi, inaitwa mijambazi. Hapa kuna neno mnaita ile baby baby. Mimi na umri huu nimeitwa mtoto mchanga. Leo hii we mtoto mchanga king'aa. Sasa mama, kama hujambebisha huyu hatari. Kuna watu ukitoa ushuzi unapewa pole pole, hujaumia wewe. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Buse, una neno au unataka umwage noti? Asante.
DJ tutakupiga. Okay. Bana, unajua watu wote hapa wameongea sana. Kwa wengi mnanifahamu mimi ni mtu wa safari safari sana, umeona? Sasa mimi nilichokuwa nataka kukiongea hapa sina maneno mengi. Hawa baada ya kumaliza mambo yao yote, mimi nataka niwapeleke vacation Dubai. Sina mambo mengi yani. Ninachokiongea hapa nimekiongea, sitalii, sifanyi utani. Nawapeleka vacation Dubai. Kwa sasa hivi hapa siwezi nikatoka mikono mitupu. Hii ni milioni 1 nimeweka hapa. Nataka tuheshimiane. Nimemaliza, siongei sana.
Hey. Hey. Kaka njoo, piga picha. Asante, wewe uko sawa. Unaenda na muda. Picha imepatikana. Asante sana. Karibu Pengo Makeke. Pengo Makeke. Onyeshe statement. Hey. Wanamwita Pengo Makeke. Watu wa miamala. Wakati huo bosi Ali, naomba ujiandae bosi. Ali popote ulipo. Onyeshe, onyeshe. Angalia ni vipi hivyo.
Kanini haka? Neno langu ni moja dogo sana afu la msingi. Kile kichwa unachokitumia kwenye content usikitumie nyumbani, badilisha kichwa. Tumia cha chaji.
Asante. Wanamwita Mende TC. Asante DJ.
Jamani, mimi niweze kumpongeza tu ndugu yangu Swaiba, hongera mwanangu. Sina cha kusema ila naahidi alisaidi kampuni ya mabasi wamesema watachangia shilingi 50,000. Kwa hiyo wamesema niwakilishe. Kwa hiyo kampuni ya Alisaidi inadaiwa na wakati tunapambana kwenda kumchukua shemeji Kigoma, tulikuwa tumepanga kwenda na Alisaidi, lakini mipango ilienda sivyo, lakini tuna huku nadaiwa hela jamani, hela itatumwa. Asanteni.
Asante, shika DJ. Kaka Lasco karibu. Wanamwita meneja mapesa.
Asante sana studio. Nimekuja kuwakilisha watu wawili, Kingamuzi na Mama Salome, ni vijana wangu hawa. Makofi mengi kwanza kwa Kingamuzi baba. Hicho ni kipimo kwamba Kingamuzi anapendwa, lakini kubwa nataka nimshauri tu bwana harusi kiufupi. Tusikilizane hapo baba Bichwa. Ninachotaka ni kusema mapenzi yenu msiige. Kuna wenzenu waliiga Wahindi wakalala njaa. Kwenye hizi harakati za kuigega Wahindi, yupo mwanakaka mmoja alimtupia mke wake mto kimahaba kabisa. Bahati mbaya yule binti akaukwepa, ule mto ukadondokea sufuria la mboga, wakalala njaa. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba msiige, ni hilo tu.
Makofi kwa Lasco.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.